Karibu Tuzo Online.
Katengeneza vita ya wengi. Simba ni klabu ya watu. Huu sio ubunge uliomshinda. Hii ni Simba Sports Club ya watu wengi. Ubunge ni kisehemu. Uwenyekiti wa Simba unaongoza kote. Tumwambie mwenyekiti kama alishindwa ubunge kwa vitu vyake hivi, na Simba ameenda kutufelisha. Sasa hivi katengeneza vita kwa wanasimba wengi. Wanasimba wote mliokuwa nje, mkutano umeenda kihuni.
Ina maana kuna mambo mlikuwa mkubaliana nayo kwenye
Tuambizane ukweli, atakayenichukia nichukie. Napenda kuzungumza ukweli, sio fi kwa sababu nimepata Simba kupata furaha tu, sio kitu kingine. Mkutano wa leo mkutano wa kihuni, kwa atakayekubali, atakayekataa atajua mwenyewe. Hiyo niwaambie, baada ya hoja watu wa kamati kusoma, wanachama tungeulizwa tumelizia au hatujalizia, lakini wamevunja kikao kwa sababu wamepika ubwabwa, hatuli ubwabwa wao, na tunachohitaji mafanikio ya Simba. Tuwaambie tu, hawawezi kuendesha klabu yetu kiuni, hawawezi kuendesha klabu yetu kiuni, hawawezi kuendesha klabu yetu kiuni.
Kwa nini hamkukubali muda ule ule sasa wakati mkutano unafungwa?
Wakati anasoma yule mwanasheria, Simba ni watu wenye hekima, tulikaa na kutulia kusikiliza kile kinachosemwa. Baada ya kumaliza wakasema wanafanya dua kwa sababu ya timu, tukajua dua sababu ya timu. Baada ya hapo mwenyekiti kavunja kikao, anataka tupigane, anataka tupigane. Ndugu zetu wamekufa juzi kwa sababu ya machafuko na vurugu. Leo mwenyekiti atasababisha vurugu tena kwenye Simba. Serikali muangalieni huyu mtu, sio mtu sahihi kwenye klabu yetu, kwa sababu alichokifanya leo watu wamepaniki, atakayetokea vurugu nyingine.
Mlimchagua wenyewe, lakini
Tumemchagua ili atuongoze, hatujamchagua ili mradi atuadhibu anachokifanya. Mimi niseme mwenyekiti katika hili amefeli, na huu mkutano sio halali, mkutano batili. Mkutano sio halali, mkutano batili.
tunahitaji mkutano. Tunahitaji mkutano. Huu sio mkutano.
Tunataka mkutano mwingine. Huu mkutano wa chakula, acha watu wale.
Huu sio mkutano.
Mkutano wa chakula.
Watu wameitiwa ubaba wale.
Huu mkutano wa ubwabwa, huu sio mkutano halali.
Hakuna mkutano hapa.
Huu sio mkutano halali.
Tunataka yale mapendekezo tujadili, tukubaliane.
Tunahitaji mkutano wa haki. Sisi ndio tumebeba Simba.
Sasa mbona wamepitisha mfano?
Umetoa wanachama. Wanachama sisi ndio tumebeba Simba. Maamuzi watu wote wanatusikiliza sisi. Leo tuambiwe kwamba mkutano umeisha, hamna kitu tulichokubaliana. Hivi watu wa nje watafikiriaje? Tuliokuwa ndani tufanye watu 900. Watu 900 Simba ndio tunaikomboa Simba. Lakini mwenyekiti alichofanya, tumekuja hapa ili tukubaliane. Wamekataa makubaliano, tumesomewa ajenda, tumekusomea mabadiliko aliyosema na tumetulia. Wakati mabadiliko yanasomwa, hakuna hata mtu mmoja ambaye kapinga, tulikaa kimya. Baada ya hapo tukasubiri mwenyekiti watupitishie kitu kimoja kimoja, tukubaliane nacho au tukatae. Baadaye akasema kuna dua kuiombea timu, kumbe ndio dua ya kwenda kufunga kikao. Huo ni uhuni. Hii sio siasa, huu mpira.
Kwa muda mfupi ambao umefanya huu mkutano, nini ambacho umekichukua?
Hakuna alichochukua, nimechukua uhuni tu wa mwenyekiti. Hamna alichochukua zaidi ya uhuni wa mwenyekiti. Nazungumza hili, wakitaka wanifungie niko tayari, ila kwa kutetea wana Simba na kutetea klabu ya Simba, wallahi niko tayari kufungiwa, ila mkutano huu leo watu wameitiwa ubwabwa, sio mkutano wa maamuzi.
Hata kama haujapitishwa leo, itapitishwa mkutano mwingine, lakini tayari tumelizia baadhi ya vipengele. Lakini yeye tu inasomwa dua, baada ya dua watu wanaenda toilet, wanarudi wanakuta shughuli imeisha. Yani kashachinja kuku kwa mdomo. Sasa maana yake ni
Kwa kile kirusi ambacho alichosema Magori kwako wewe Mfalme wa Nyika unasema kuwa ndo Mangungu.
ukimuona mtu anakumulikia kidole, naomba nisikilize kwa makini. Ukimuona mtu anakumulikia kidole, maana yake vidole vinne vinarudi kwako. Si umeelewa kwa makini? Kwa hiyo binafsi yeye Magoli amezunguka mbuyu, lakini Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki. Sawa, katudhihirishia kwenye mkutano mkubwa wa wanachama ambao tumeacha shughuli zetu. Watu wametoka mikoa mbalimbali kuja kuangalia tunaletewa kitu gani kuelekea msimu mpya huu ambaye tayari umeshaanza. Kazunguka zunguka sana kikatiba, hapa kulikuwa na break, sasa tumekubali, hatujakataa. Kaa basi njia kuu. Hivyo walivyovileta naibu waziri hapa akazungumza tupitishe katiba yetu vizuri. Hata hapa tumepitisha katiba au yeye kaisirigina katiba? Hiyo katiba mpya hapa kapitisha au kaisirigina? Vifungu vimesomwa. Baada ya kusoma simaiki rudi kwetu. Sasa kama wewe mwalimu unafundisha darasani afu watoto wako uwatolee mfano hata maswali matano hapa, afu baadaye unawapiga, si unaonea? Sasa hapa tumeelekezwa nini? Si tumewekwa tu kwenye mbuyu, hatuelewi chochote, tunazunguka. Na ndio maana umeona baada ya mkutano watu wamemvamia hapa. Alishawahi kuvamia Mangungu. Na mimi toka amekuja Simba, joto la jiwe kaanza kuiona leo. Yaani joto la jiwe ndo kaanza kuiona leo, kuaminisha kwamba wana Simba hawamtaki. Na sio hawamtaki kwa sababu wanahusuda na yeye. Hawamtaki kwa sababu ameshindwa kutekeleza yale aliyoyaahidi. Sawa, kwenye kampeni zake, na leo kazilisha. Lakini kwenye mkutano huu wote nawaambieni tu kweli, kaniona mimi tu pamoja kunitaja jina, nilikaa pale na ndo alikomulika hapa. Kuna mtu mmoja hapa anaonekana anipendi kweli, iko pale, maana kaniona anaonekana mimi ndo nashindikiza yule jamaa kwa pale apelekewe mic ili azungumze, au pengine niipate mimi. Lakini binafsi sikuwa na huruka ya mic.
Yule ambaye alihitaji maiki kaiomba kwa kumsujudi kampelekea, na kazungumza na kakili kwamba hivyo vitu havijafanyika. Haya, hao nao wampendi Mangungu, eti wanachuki na Mangungu, manake yeye kashashindwa kufanya kazi Simba.
Wewe unataka kifanyike kitu gani?
Tumewasilishiwa hapa mapendekezo ya maboresho ya katiba kwenye masuala ya uwekezaji, vimesomwa pale, kila mtu kasikia, zaidi ya dakika 20 kasoma hapa. Baada ya pale karudishiwa kijiti Mangungu, aturudishie sisi wajumbe tutoe maoni kama tulivyotoa kule kwenye kusomewa mapato na matumizi. Kwa nini sasa inasomwa dua? Baada ya dua watu wanaenda toilet, wanarudi, watu wanaambiwa wanyoshe viungo na mediali, yeye kafunga mkutano. Wewe kuona wapi mkutano wa kitoto kama huu? Hata mkutano wa harusi nao ufungwi hivi. Haya, hiyo harusi mnaenda kuifanyaje kama mjafunga kila kitu? Kwamba gari atakodi nani, hela labda ya usafiri atakusanya nani, hii inafunga hivi, nani atashughulikia hilo jambo?
Kwa hiyo msimamo wako ni upi? Katiba si imepita, lakini na maoni si yalikuwa mazuri, lakini ameshapita fresh.
Mangungu imepita. Maoni hayajapita. Nani kapewa maoni sasa?
Sasa kwani ana ubaya gani akipita?
Ile imesomwa tu vifungu vya kanuni vinavyotakiwa.
Akipita ana ubaya gani?
Sasa katuitia nini sasa? Tunawezaje kupitisha kitu ambaye sisi hatujatoa maoni yetu? Ushakuona?
Lakini kitu ni kibaya ni kizuri.
Kile kitu ni kizuri. Yamesomwa, lakini kuna vitu mle vina athari pia kwetu.
Kama kitu kama sehemu gani?
Tulitakiwa tutoe maoni. Kile sehemu ya kusema kwamba kadi za wanachama hazitosainiwa na rais. Sasa anasaini nani? Maana hata mimi nina uwezo wa kutoa kadi nikampa mtu.
Si mwenyekiti ndio atakuwa na nguvu.
Kile akipo hicho, maana hata yeye asaini. Maana hata mimi binafsi naweza nikafyatua kadi zangu nikakupa. Ndio tunataka tutoe maoni yetu ili tufafanuliwe vizuri pale. Sababu hii katiba tunaenda kuipitisha maana kwa kutufeva wana Simba, sio kumfeva tajiri. Mimi kila siku nasimama kwa ajili ya Simba. Sisimami kwa ajili ya Mo wala mwingine yoyote. Nasimama kwa ajili ya klabu ya Simba. Sasa yeye baada ya kutufungulia watu watoe maoni yake, anafunga mkutano, anaenda kujitujibia wapi? Na yeye muda wake anamaliza. Kwa hiyo naamini hiki kilichowasilishwa kutoka Wizara ya Michezo leo sisi hatujakipitisha. Hapa tumejadili mapato na matumizi tu. Ndio tulichokijadili hapa. Kwa hiyo kuhusu katiba itapita kwenye uchaguzi wa viongozi wapya, ndio watakuja kusimamia hili na hao ndio wataipitisha hii. Naamini tutapata Simba bora.
Nandi, ni kama umeona sehemu moja tu ya kufunga mkutano, lakini vipi kuhusiana na ajenda nyingine ambazo zilikuwepo mwanzoni? Je, malengo ya timu na nile iliyosomwa na CEO, vyote nyewe kwenu vimekuwa vizuri?
Naamini kwenye hiyo swala la kusomewa mapato na matumizi kulizua taharuki, na nyinyi wote mlikuwepo na mliona. Ilizuka taharuki kubwa sana, na baadhi ya watu wamepewa kijiti wakimfeva tu mtu fulani, na majibu wamepata hapa hapa. Walikuwa wanamtetea, mwisho wa picha yule pale kaangusha stiki na katembea. Maana yake kuamaanisha kwamba ameshashindwa kuiongoza Simba. Sema ana force tu ili yeye kikatiba amalize muda wake. Hakuna katiba inayosema mtu akikosea mpaka muda wake uishi. Wewe kaa kushoto tu. Na hii yote tunahisi wazee wetu sasa hivi wamepoa. Wazee wangekuwa kama zamani, saizi huyo hatuko naye. Lakini wazee sasa hivi wamepoa, wanaenda kiprotocol, wanatuachia sisi vijana. Fungueni mianya sasa, kadi zitoke. Kwa hiki nilichokiona hapa, naamini Simba inayokuja itakuwa ni balaa zaidi.
Lakini amezungumza kwamba kadi wanachama tarehe 5 mwezi wa kwanza mtaanza kupokea kadi.
Sasa kadi yenyewe haina saini.
Hapa hakuna kadi itakayotoka. Naomba unisikilize. Hakuna kadi itakayotoka bila sisi kuidhinisha. Huwezi kutoa kadi wakati jambo umelifunika. Unatoaje kadi? Kwa katiba gani? Unatoa kadi mpya? Maana yake yeye kashafeli, yeye atuachie Simba sasa hivi. Akaangalia maisha yake. Kadi za wanachama zitakuja kutolewa na viongozi watakayekuja 2026, sio yeye tena.
Kwa maana hiyo nyewe mkutano hamjauridhia kabisa.
Hatujaulizia umemaliza kiuni. Sisi tunaendesha mikutano kwenye matawi. Hatujawahi kuendesha mkutano wa kiuni kama hivi. Wewe unaendesha mkutano kama hivi inakuwaje? Umefunga nini hapa? Mimi narudi naenda kuzungumza nini kwenye mkutano nilichokuchukua? Kipi? Mimi narudi na mapato na matumizi kwamba walioyaleta tumeyakataa. Sio sahihi kwa sababu atakuwa yapitishwe na watu husika. Lakini nakakili hapa kwamba makosa yamefanyika. Sasa kuna nini cha maana kilichoendelea hapa?
Simba kutokufanya vizuri ni Mangungu.
Tulichokuwa tunakitaka katiba tu.
Chanzo cha Simba kutokufanya vizuri
Kwa hiyo alichokisema try again nani? Magoli, majibu tumeyapata leo. Adui yetu namba moja ambaye tunamhusudi kila siku, na mimi hapa kutaka kunitaja jina, narudia tena, ni Mangungu ambaye katuvua nguo kwenye mkutano.
ni Mangungu.
Watu wametoka safari mikoani, wametuacha shughuli zao, lakini leo katuvua nguo.
Kajionyesha kabisa ni.
Lakini tunamwambia sisi hajatuvua nguo, sisi ndo kwanza ametusafisha. Yeye ndo kajivua nguo, maana yake yeye Simba akae kushoto. Hatutaki kumuona tena.
Hamuoni kama
Hatutaki kumuona tena.
migogoro kama itaiumbisha Simba?
Haiwezi kutuyumbisha sisi wanachama. Tumekuja hapa, letu hili ni moja. Ni baadhi ya watu wachache kwa sababu maoni hayalingani, ndio wapo karibu na yeye, nao kawaonyesha. Sikaondoka. Wao wenyewe hapo wameambiwa nini? Wakirudi nyumbani wataenda kuongea nini walichokuwa wanamtetea hapa? Manake walikuwa wanamtetea ni watu wachache. Lakini ukiangalia ukumbi mzima uliokubali hapa, wote tulikuwa kitu chetu hichi kimoja. Tunaitaka Simba imara, tunaitaka Simba yenye mafanikio zaidi Afrika. Uhuni uhuni na ujanja ujanja Simba hautakiwi. Na naamini kwa hicho alichokionyesha hapa, tayari kashajiondoa Simba.